Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa, pamoja na mpenzi wake Simbolomosi Diamond Platnumz, D Voice pia. Hapa ni kipindi bwana wanaingia LINKDAR Lounge, Luxury Club ya kwake Sallam SK, ambako bwana ilifanyikia party ya albamu ya Zuchu. Sasa hapa ni kipindi wanaingia msongamano kama wote, na comment za watu hapa kidogo naona ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema kwamba kweli pesa inaongea, umetoka Kenya dakika kadhaa upo Bongo. Wanamwambia Diamond Platnumz. Akasema pia kwamba kama wewe tu upo Ujerumani, umecomment mambo ya Tanzania, kwamba kama wewe tu upo Ujerumani lakini umecomment mambo ya Tanzania. Yakasema pia kwamba yani makameramani bwana ni wasumbufu, yani hata makanisani hamtoagi sadaka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba wengine hapo ni machawa wazee. Yakasema kwamba oya, namba moja hapa ni penny like. Kwa sasa kwamba leta album chapo bwana, tuipe maua yake Zuchu. Kazuchu bwana kanacheka cheka tu. Yakasema pia kwamba sasa hizo ganzi na ulevi zina endana wapi jamani? Anasema okay, alikuwa na maisha ngazi. So anasema kwamba sasa hizo ngazi na ulevi zinaendana wapi na wapi? So watu wanasema kwamba sehemu ya watu wanakula vyombo, watu wanakula bia, ukiwawekea ngazi kama hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu mtu akishachangamka kushuka hapo inakuwa ni mtihani. Yakasema pia kwamba nasema kwamba Mombasa Kenya, anasema kwamba Mombasa Kenya to Tanzania for 12 hours. Anasema very well Diamond Platnumz. So watu wana dokezea au watu wana agusia ile issue ya Diamond Platnumz kwenda Kenya alafu chap chap akarudi Tanzania kuja kuendelea na mambo yake. Huyu akaja akasema pia kwamba najua mmeleta hii comment, anasema kwamba mtakutana nayo kesho. Muangalie na muda watoto wa mama hala time. Sijui maana gani. Kwa sasa kwamba leo tena mapema Mondi utakuta yupo na heka heka kwingine, analala saa ngapi sijui huyu jamaa. So hapa anasema Diamond Platnumz unakuta jana ndio hivyo alikuwa na shughuli zote hizo mbili na zote aliattend. So huyu hapa anasema kwamba unaweza kukuta pia leo yupo tena unamkuta na heka heka sehemu nyingine. Sasa kwamba huyu jamaa analalaga saa ngapi? Watu wanasema mtu utalala ukifa mzee. Lakini ukiwa duniani ni kupiga kazi, hakuna kupumzika. Ukipumzika umepata. Huyu akasema pia kwamba wazee mnisapoti, anasema kwamba juu na mimi nitafika huko juu ambako wengine wamefika. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mbona hizo simu zinaonesha giza. Huyu akaja akasema pia kwamba chipupute by Chino Voice. Huyu akaja akasema kwamba ndio ni mwendo wa heka heka mwanzo mwisho. Aziza akaja kwa kimoja za moto, Isaac akaja kwa kimoja za moto, Mboga kwa kimoja za moto, Adeline Amos akaja kwa kimoja za love na moto, Alexandra Queen akaja kwa kimoja za moto pia. So naona hapa mamoto moto kama yote. Watu wanaenjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kaka, anasema kaka na kukubali sana. Unachapa kazi mpaka tusokuwa na hela tunaona hatufanyi kazi. Mambo ya starehe ni Zuchu. Kwanza kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako. Kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako na kuirisha maisha yenu yote. Kwa sababu kwamba mtu mzima kakwama, yakasema pia kwamba huna mpinzani Zuchu. Nashangaa mtu eti anamchukia Zuchu sijui kwa nini. Yakasema pia kwamba au basi bwana kikubwa si pumzi tu. Yakasema pia kwamba Zuchu mganga wake funda ise. Bwana wapi Juma Lokole? Au akaja akasema uandishi huu wa Zuchu ndo unasema hawamuwezi. Anasema kwamba hebu tulieni. Kwa sababu kwamba Zuchu atakuwa ni mtamu sana kitandani. Wanawake wabaya wanakuaga wa moto, injini yao zinakuaga hatari. Ila watu siwawezi jamani. Kwa sababu kwamba D Voice na Bambia tu Mrs Energy. Yakasema pia kwamba mtu na bibi wake. Kuna muda anayempaka makeup Zuchu wangu ananikwaza sana, sijui anamuonea wivu au. Yakasema kwamba nani amechukua video bila filter. Yakasema kwamba yani Mondi bwana angekuwa hali ngada angeona kila kitu. Anasema kwamba ila ngada imemfanya aone fresh tu, na pia huyu dada anamuingizia pesa nzuri sana Wasafi. So huyu akaja so jamani. Yasa pia kwamba Zuchu sura ngumu. Yasa kwamba hata Diamond Platnumz anajua hizo lyrics hazieleweki. Kwa sababu kwamba Zuchu ndiyo mwanamke anayeweza kuvumilia Diamond Platnumz adange, bora arudi Tanzania ni wake. Huyu akaja akasema kwamba mnaosema Zuchu ni mbaya sawa na hivyo sawa, anasema kwamba sawa hivyo, lakini asokasoro hakuna. Anasema na baya lako zuri kwa mwenzako. Anasema kwamba kama vipi tuambie wako tumuone. Huyu akasema pia kwamba bubaya mama. Kwa sababu kwamba wanaume wanataka tu amani. Huyu akaja akasema pia kwamba uzuri Zuchu amewazidi kila kitu. Yasa kwamba hiyo kamera ya simu mpaka Divoice huo uso wake ume Yakasema pia kwamba he is just attached to her. Anasema hapo hakuna mapenzi jamani. So watu wanadhani hivyo. Yakasema pia kwamba Diamond Platnumz akapatikana umalaya mwingi akapata koloma. Yakasema kwamba love bids hadi raha. Yakasema kwamba Divoice yuko nyuma ya viuno tu. Kwa sababu kwamba da ila hizi nyege. Yakasema pia kwamba nyie kweli kuchamba kwingi mwisho wa siku nashika kinyesi. Anasema yani huwezi kuamini huyu unayemuona ni mpenzi wa Diamond Platnumz ni Zuchu. Huyu akasema kwamba Wasafi waliona hii clip amekunja sura ndio mzuri.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.